Na kuzima.
Yaani wameweka vile kwa usalama zaidi wa barabarani yani.
Ah, red card. Du, hatari sana. Mtazamaji tumeweza kumuuliza ili bana. Kwa hiyo unavyodhani ili swali nimekupasua umenipasua?
Kwa mimi kwa uelewa wangu ile swali nimekupasua.
Umenipasua. Kwamba red card inawaka pap na kuzima, inawaka na kuzima, inawaka na kuzima. Eh?
Hamna, inawaka magari
Yes bana, inakuwaje mtazamaji wa Nexus TV? Moja kwa moja tuko live kutoka Kigamboni, au sio bana? Ni mitaa fulani hivi nimeweza kuibuka kama unavyofahamu, kama kawaida yangu Wajinga Promax, na hakikisha wewe unaendelea kupata burudani, si ndio bana? Tunahakikisha unaendelea kupata burudani na unaendelea kuenjoy. Nimeweza kuibuka kipande hiki hapa, kama unavyoweza kuona nimetokelezea kinoma noma. Hakikisha ya kwamba una subscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu, tunatumia Nexus TV TZ, au sio bana? Lakini platform nyingine tunatumia Nexus TV, au sio bana? Bana, nimeweza kuibuka Kigamboni huku, nimeweza kukutana na wanangu na washikaji zangu ambao wamenipokea vizuri kinoma noma na wanaonyesha kabisa ushirikiano na wanasema kwamba tupambane kwa sababu harakati inabidi ziendelee kwa sababu maskani wanatutegemea. Bana, ngoja nipige nao mastori kabla sijaenda kwa Watanzania kwenda kujua watu wa Kigamboni wana umakini kiasi gani kuweza kujibu maswali na wamejipangaje kwa maswali ya leo. Oa, Wajinga Promax ndo kipindi ambacho kinahakikisha kuweza kupima Watanzania wana stress kiasi gani. Watanzania wana stress kweli kweli. Tunawapima vipi? Tunawauliza maswali fulani hivi, alafu tuone the way wanavyoweza kujibu, si ndio? Kama wanayakoroga, kama wanayajibu, au sio bana? Nani ananasa, nani ananasa? Oh, inakuwaje?
Da, fresh kama kawaida.
Kama kaa wanakuita nani?
Naitwa Kiyeye.
KA.
Kiyeye.
Kiyeye.
Naam.
Bana, hilo ndo jina lako au AKA?
Hiyo AKA.
AKA.
Naam.
Ah, maskani wapi?
Maskani Mbagala.
Mbagala. Bana, kutoka Mbagala mpaka huku vipi? Harakati kule Mbagala hamna au inakuwaje?
Ah, sio kama hamna, ila upendeleo tunajua tunapenda kuchezea maji.
Ah, wewe ndio umechagua kuja kufanya kazi huku.
Naam.
Au sio? Bana, inakuwaje mzee?
Yeah.
kama kawaida.
Wakati nafika hapa bana, nikaambiwa kuna comedian mkubwa sana ambaye anajitafuta hapa. Mwisho wa siku jamaa, mwisho wa siku tumekuja hapa, nimekugumia hapa, watu wamenipatia sifa zako kibao kwamba wewe ni msanii ambaye unajitafuta alafu unapambana sana, ni mchekeshaji mkubwa. Why mpaka sasa hivi hujatoka mzee?
Maisha bado mipango.
Hatari. Mipango bado. Unaandaa mawe. Au sio bana? Bana, kwa watu wanakufahamu kama nani?
Hapa mimi wananifahamu watu kama Sungula, mtu mjanja mjanja.
Sungula. Mtu mjanja mjanja. Ah, hatari sana. Mtu mjanja mjanja maana yake unakuwa vizuri wewe, hata kufikiria mtu ukimuuliza swali chapo ameshakujibu.
Mimi niko labda mtu labda anataka mwanamke, kinipa miswala kwangu chapo limefika hilo. Mtu au mtu kama kitu hiki akishindwa, lakini kifika kwangu inawezekana.
Limeisha hilo. Ah, inakuwa inawezekana.
Watu wakanibuni wakasema wewe Sungula.
Ah, kwa hata kama mimi kuna swali limenichemsha nini mwanangu, naweza nikakuuliza Sungula, mwisho wa siku nikapata jibu mwanangu.
Yeah.
Au sio? Mimi nataka nikuulize swali hapa.
Naam.
Ah, nitakupasua au utanipasua? Nitakupasua au utanipasua? Kipindi chetu kinaitwa Wajinga Promax, kipindi ambacho kinapima stress. Bana, nataka nikupime kama una stress au hauna stress. Au sio bana? Namna ya kupimana ni hivi. Mimi nakupiga swali alafu tuone nani anapasuka. Utanipasua au nitakupasua? Utajibu au utajibu?
Nitakupasua.
Utanipasua.
Naam.
Au sio? Bana, jua linawaka kweli kweli yani. Jua linawaka sasa huku Kigamboni, jua linawaka. Hivi unadhani inaweza ikawa shida nini huko? Alafu kitu kingine, hivi binadamu si ana maini? Ana maini. Na kwenye maini kuna figo ngapi?
Figo.
Kwenye maini kuna figo ngapi? Maboti yanatembea kweli kweli, kumbe anakimbia.
Figo ziko mbili lakini hazikai kwenye maini. Figo ziko mbili lakini hazikai kwenye maini.
Do, hatari sana. Haya madege meupe haya kumbe nayo anakuja kuja huku. Figo ziko mbili kwenye maini.
Hazikai kwenye maini. Hazikai kwenye maini.
Figo zinakaa kwani si ziko tumboni zote?
Ziko tumboni lakini mfumo tofauti. Maini sehemu yake.
Alafu kuna ugonjwa wa macho siku hizi, wewe huja nani? Figo umesema ziko mbili kwenye maini.
Sio kwenye maini.
Ha?
Figo na maini havijaingiliana, viko sehemu mbili tofauti.
Ah, lakini figo iko
Mbili.
mbili. Ah, maini yako mangapi?
Maini moja kama moja.
Moja.
Maini moja. Maini moja.
Maini moja. Yakiwa mawili yanaitwaje? Sasa anachanganya maswali.
Yakiwa maini mawili.
Yakiwa mawili yanaitwaje?
Yakiwa mawili ni maini.
Maini. Likiwa limoja jiini.
Ini.
Sio? Em tusaidie.
Likiwa moja.
Wasikiliza mwanangu, mshikaji wako ashampasua mpaka sasa hivi mwanangu, au sio?
Ehe.
Nimemuuliza hivi.
Mm.
Wewe una maini hapo?
Mimi nina maini.
Kwenye maini yako kuna figo ngapi? Jamaa akasema tatu. Ile la kweli? Kuna maini kuna figo tatu. Mtu anakuwaje na figo tatu?
Hamna figo tatu.
Kwenye maini kuna figo ngapi? Wewe unavyojua kwenye maini kuna figo.
Kwenye maini hamna figo.
Eh?
Hamna figo kwenye maini.
Hamna figo.
Mm.
Ah. Du, hatari sana. Na kuna kitu kimoja hivi. Hivi unadhani kwa nini trafiki wa barabarani wanatumia kumbe haya majamaa yanapita hapa. Hivi njia yake iko hapa ya maboti eh? Maboti kumbe njia yake iko hapa. Okay. Hivi trafiki wa barabarani kwa nini wanatumia red card kusimamishia magari? Ndio anaambiwa vile ya manani?
Eh.
Hivi kwa nini wanatumia namna hiyo kusimamisha magari yenye makosa?
Ah, inaangalika yani kwa sababu ile red ni rangi hatari yani ikiwekwa sehemu yote lazima usimame.
Lazima usimame.
Eh.
Kwa hiyo trafiki wa barabarani wanatumia red card kusimamisha magari yenye makosa kwa sababu red card inaonekana.
Eh.
Du, na je, wewe unadhani ni kweli wanatumia red card kusimamishia magari yenye makosa barabarani kwa sababu inaonekana vizuri kiurahisi?
Ninavyojua mimi red card wanaweka kwa sababu yani kuondoa nani hatari barabarani.
Nzi barabara
Yaani kuondoa hatari barabarani kwa sababu muda mwingine labda magari labda yanakuwa mengi. Sasa magari yanapokwenda hapo sehemu nyingine kwa kuna roundabout, gari mbali inaenda hivi, ingine inaenda hivi.
Kwa hiyo ndio maana wanatumia red card kusimamishia magari yanayoenda haraka kwa sababu ya kuepusha mwingiliano wa magari yasije yakagongana.
Kwa magari kwa mwingiliano wa magari kwa usalama zaidi.
Kwa usalama. Du. I say, yani mtazamaji kama ulikuwa hujaelewa bana, washikaji zangu wanasema red card inatumika barabarani kusimamishia magari kwa sababu red card inaonekana hata ukiwa mbali. Inawakaje au inaonekana vipi?
Inawaka tu wekundu tu wa kawaida ndi wa kuganda.
Inafanya inawaka?
Wekundu wa kawaida wa kuganda, baadaye ikija inajizima ile inawasha nani nyingine.
Red card. Kwa hiyo inawaka ndi alafu ina
Sio kama inawaka ndi afu na nani inawaka ndi mpaka kwa muda wake pale walipopanga na walipokusudia.
kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna hatari sana, inaweza kaa hata siku mbili.
Hapana, sijai kuona, hapana.
Hajawahi kuwaka hata siku mbili.
Hapo wanaweza wakaja matrafiki wenyewe kama hapo karibu, watajua swala wanasuluhishaje hilo swala.
Kurekebisha. Da, hatari sana. Bana, umejibu kwanza, nimekuuliza mara ya kwanza kuhusiana na figo ziko ngapi kwenye maini, umesema ziko ngapi? Mbili ulisema?
Alisema, sio nilisema, alisema.
Wewe ulisema ngapi?
Ah, mimi sijasema ngapi. Ila ndo alisema zipo mbili.
Kwa hiyo unavyojua figo ziko ngapi?
Figo.
Tatu si? Okay, jaribu kuhesabu ya kwanza.
Ah, sio tatu.
Eh?
Sio tatu.
Inaweza kuwa ngapi?
Figo zipo mbili.
Mbili kwenye maini.
Mm. Ah, sio kwenye maini.
Wewe ulisema ngapi?
Zipo sehemu yake.
Jamaa alisema tatu. Ulisema mbili.
Figo ziko mbili.
Kwenye maini ziko mbili tu. Azi hakuna eh?
Sio kwenye maini, figo ziko mbili lakini hazipo kwenye maini.
Oh. Bana, hatari sana. Hilo hapo mlinipasua wazee. Lakini swali la pili nimesema kwa nini trafiki wa barabarani wanatumia red card kusimamishia magari yanayovunja sheria. Na mzee baba umeniambia kwamba kwa sababu inaonekana kiurahisi, sio?
Ah, hilo umenipasua hilo.
Eh?
Umenipasua kabisa.
Sasa wote akili wote wawili niwe nimewapasua eti kweli? Red card si inasema inawaka ndi, umesema inawaka ndi, alafu mwisho wa siku magari yanasimama, najua kuna hatari.
Sijamaanisha ba ikiwaka ile ndia ba kuna hatari.
Maanake inaweza ikawaka tu mara moja. Inawaka na kuzima.
Yaani wameweka vile kwa usalama zaidi wa barabarani yani.
Red card. Du, hatari sana. Mtazamaji tumeweza kumuuliza ili bana. Kwa hiyo unavyodhani ili swali nimekupasua umenipasua?
Kwa mimi kwa uelewa wangu ile swali nimekupasua.
Umenipasua. Kwamba red card inawaka pap na kuzima, inawaka na kuzima, inawaka na kuzima. Eh?
Hamna, inawaka Magari yanasubirishwa kwanza, tulia kwanza.
Tulieni msije mkaleta miayusho, alafu baadaye inawaka, inasubirisha, alafu inazima wapite.
Inawaka na ile kishazima inawaka ile ya kijani.
Okay.
Inaruhusiwa watu kupita.
Okay.
Yaani kwa usalama zaidi ya barabarani yani.
Sawa. Bana, la kwanza washikaji wamenipiga, lakini la pili nimewapiga. Hautaki kuamini? Au bado hujaamini? La pili bana nimewapiga. La pili nimewapiga. Nimewapiga vipi? Najua hata wewe una mtazamo wako. Red card kwa matrafiki wa barabarani, kwa nini wanatumia red card kuweza kusimamishia magari yenye makosa? Najua wewe utakuwa una jibu lako. Hebu drop comment yako hapo chini. Tuambie kwa nini trafiki wa barabarani wanatumia red card kusimamishia magari yenye makosa. Bana, jina langu naitwa Lupyana Classic, ni mnyamuzi fulani hivi ambaye anahakikisha hizi burudani unaweza kuzipata. Bana, nataka nikwambie nimewapiga vipi. Oya, tuanze kwanza kuchambua kitu kimoja kimoja. Wewe umesema nimekupasua. Unajua kwa umeshtuka nini mpaka ukasema nimekupasua?
Yaani nimeshtuka sababu mimi mtu wa mpira, nilivyoona red card nikakumbuka red card haipo barabarani hata siku moja. Na haiwezi kuwa barabarani, na haiwezi kufanya traffic. Red card anakuwa ni referee tu.
Bwana mkubwa.
Nachojua mimi ni red card ni rangi nyekundu.
Rangi nyekundu.
Maanake ulivyonizungumza red card afu kanizungumza kwa masuala barabarani nikajua kabisa.
Kwanza tuanze. Red ni kitu gani kwa Kiswahili? Red ni nini?
Red ni rangi nyekundu.
Rangi.
Nyekundu au kitu
Rangi nyekundu. Maanake tuseme rangi nyekundu. Alafu kadi?
Kadi.
Kadi si hizi kadi za kawaida au? Kwa mfano kama hii hapa, hii si kadi.
Maanake hiyo kadi.
Manake red card ukichanganya manake kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Kwa hiyo trafiki wanasimamishia kadi nyekundu barabarani magari.
Simamika kadi nyekundu.
Sasa mbona tulikuwa tumeenda eti mjomba? Jamaa anasema kwa nimesema Kiswahili cha red card manake kadi nyekundu, si ndio? Kadi nyekundu manake ni kwamba matrafiki wa barabarani wanatumia kadi nyekundu kusimamishia magari.
So red card kama hiyo kama kitambulisho hapana.
Sasa
Red card
ni au ni mataa ya barabarani?
Ni taa za barabarani.
Bana, mshikaji ni mbishi kinoma noma, anakuambia red card ni mataa ya barabarani. Bana, tuambie kwenye comment yako.